Kuamini, sema amen. Sema amen. Basi tunamshukuru Mungu mpaka hapo. Nataka tusogee viti vya mbele tunapoenda kulipokea neno la Bwana katika jina la Yesu. Huku hivi nibakishiwe mtu mmoja peke yake, wengine tunaweza kuja tuketi hapa katika jina la Yesu. Tumeshukuru sana kuwa pamoja na wewe katika ibada hizi za revival. Popote unatazama ukiwa, tunasema karibu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kama vile tulikutangazia kwamba tuko hapa leo na pia tuko hapa kesho, tuko na mgeni wetu ambaye amekuwa wa baraka kwetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu sana kukuwa pamoja na wewe. Jina la Bwana litukuzwe na liinuliwe. Bwana Yesu asifiwe. So we want to thank God for our visitor, Evangelist Manfred, all the way from Germany. You have been a great blessing to us. We thank God since Friday. Was it Friday or Thursday? Thursday. And we bless the Lord to have you here in the name of Jesus. And we also want to thank God for giving us this opportunity and also to have you today and also tomorrow. It has been a great blessing to have you, man of God, in Jesus' mighty name. Let me take this opportunity to welcome you as you continue teaching us the powerful living word of God in Jesus' mighty name. Let us put our hands together as we welcome the man of God. Welcome, sir. You are blessed in Jesus' name. Karibu sana, karibu sana. Amen.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Thank you for that I can be here.
Asante kwa sababu ya kuwa hapa, naweza pata kuketi.
You are allowed to be seated. Okay, let's make a short recap from Thursday and Friday.
Aha, tunataka kuendelea na somo yetu ya Alhamisi na Ijumaa.
Yeah, on Thursday we talked about our identity in Jesus Christ.
Aha, Alhamisi tulijifunza kuhusu kujijua katika Kristo.
And on Friday we talked about authority in Jesus Christ. Yeah.
Aha, Ijumaa tukajifunza kuhusu mamlaka katika Kristo.
Okay, let's have a short look on our ID. Let's have a short look on our ID in Jesus Christ.
Aha, tunataka kuendelea na ile kujijua katika Kristo.
Yeah. We spoke about Genesis 1, that we were created in God's image.
Tulijifunza katika Mwanzo 1 ya kwamba tumeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu.
Yeah. And we were created in his image, his likewise image.
Aha, tumeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu.
And this is why we are not, why the devil hates us, simply this.
Aha, na hii ni sababu ya kwa nini shetani yatuchukia sana.
Yeah. We have been created in his image.
Maana tumeumbwa kwa sura yake,
Yeah. And we also had to know, need to know that we were lost.
na pia tunapaswa kujua kwamba tulikuwa tumepotea hapo awali.
Even if you know that we were lost, and we can come into the situation that our identity is rooted in Jesus.
Aha, ingawaje tulikuwa tumepotea, lakini kujijua kwetu sisi halisi ni katika Kristo Yesu.
Yeah. And we had to come back to God,
Na ilitupasa turejee ama turejee kwa Mungu, tupokee upendo wake.
receive His love. Yeah, and so we can say we have our identity rooted in Jesus.
Na kwa hivyo tunaweza sema ya kwamba kujijua kwetu rasmi umekita mizizi katika Kristo.
Yeah.
Aha.
And we also can read, I've read in Ephesians 2:10 that we are His workmanship.
Na pia tulisoma katika Waefeso 2:10 ya kwamba sisi tu watendaji kazi pamoja na Kristo.
We are His workmanship,
Sisi ni watendaji kazi pamoja na Kristo.
created for good works,
Aha, tukaumbwa kwa ajili ya kazi njema,
which God has prepared for us
yale ambayo Mungu alituandalia Ya kwamba tunapaswa kuyaenendea.
That we should work in it. Yeah. And we also have read in 1 Peter 2:9.
Aha. Na pia tulisoma katika Petero
1 Peter, moja.
Okay, tulisoma katika Petero wa kwanza 2:9.
Yeah. 1 Peter 2:9.
Petero wa kwanza 2:9.
Yeah. Yeah, but in that we are also very appointed and we are a chosen generation.
Aha, nasema bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme,
Yeah. A whole royal priesthood,
aha, taifa takatifu, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu.
a holy nation, his own special people. Yeah.
Aha.
Yeah, to give him praises.
Mpate kuzitangaza fadhili zake
Because he called us out of the darkness
yeye aliyetuita kutoka kwa giza
and put us in his marvelous light of his Son Jesus Christ.
akatuleta katika nuru ya mwanao Yesu Kristo.
And this is so important. We need to know what is written in the Bible.
Na hili ni la maana yatupasa kujua kile kimeandikwa kwenye maandiko.
We need to know who we are.
Tupasa kujua sisi ni kina nani.
So our idea is completely rooted in Jesus
Kwa hivyo kujijua kwetu ama kujitambua sisi kumekita mizizi katika Kristo.
and all he has done for us.
Aha, na kwa mwana wake aliyetupatia sisi.
Yeah. We are the chosen generation,
Aha, sisi ni taifa lililochaguliwa.
a royal priesthood,
Aha, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu,
a holy nation, his own special people. Yeah. So that we may proclaim his praises.
ili tukaweze kutangaza fadhili za Mungu.
We may proclaim his praises because he put us out of the darkness and set us in the light of Jesus Christ.
Aha, tutangaze fadhili zake, maana ametutoa kwenye giza na kutuingiza kwenye nuru katika Kristo.
Yeah. And so we can realize that our identity is rooted in Jesus
Na kupitia hayo tutatambua kwamba kujijua kwetu kumekita mizizi katika Kristo.
and no one else.
Aha, na si kwa mwingine tena.
Yeah. So if we know who we are,
Na tukiweza kujijua sisi kina nani,
yeah, we could be realize
twaweza tambua
how wonderful we are made.
jinsi tulivyoumbwa kwa njia ya kipekee,
Yeah, we are made in his image.
kwa maana tumeumbwa kwa sura yake.
Yeah, and in Psalm 139, verse 14,
Na katika Zaburi ya 133 mstari wa 14 twasoma pale ndani
we can read, I will praise thee, O Lord,
ya kwamba nitakuhimidi ee Bwana,
for I am fearfully and wonderfully made.
kwa maana nimeumbwa kwa njia nzuri na ya kutisha.
Marvelous are thy works,
Aha, njia zako Bwana zinatisha,
and my soul knows right well.
naye nafsi yangu itakuhimidi na kujua wewe.
We are wonderfully made. We are to know what is written in the Bible.
Aha, tumeumbwa kwa njia nzuri, tunapaswa kujua kile kimeandikwa juu yetu.
We are to know who we are from the Bible.
Aha, lazima tujijue kupitia maandiko.
So our identity is rooted in Jesus.
Kwa hivyo kujitambua kwetu kumekita mizizi katika Kristo.
Yeah. And if identity is rooted in Jesus, then we know that in Jesus Christ
Na ikiwa kujitambua kwako kumekita mizizi katika Kristo,
are hidden all treasures of wisdom,
utajua ya kwamba katika yeye kumefichwa dhamana mingi kama
all treasures of wisdom,
kumefichwa udhamana wa hekima, aha,
yeah, and the knowledge of God.
na kujua katika Kristo.
Yeah, we must realize who we are.
Aha. Lazima tujue sisi ni kina nani.
We must have our identity rooted in Jesus,
Lazima kujielewa kwetu kuwe katika Kristo,
so that we can act accordingly and use the authority of Jesus Christ.
ili tukaweze kufanya vizuri, kutembea katika njia zake.
Yeah, and we also need to know that our life is rooted in Jesus.
Na pia tunapaswa kujua kwamba maisha yetu ipo katika Kristo,
Yeah, and our life is Hidden with Jesus in God.
Na maisha yetu imefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
And this is what the devil doesn't like.
Na hili ndilo kitu ambalo muovu shetani halipendi.
What that we know what is written in the Bible,
Anatuzuilia tujue kile kimeandikwa kwenye maandiko jinsi tulivyo,
that we know who we are, and that we know Jesus is with us everywhere.
ili tuweze kujua kwamba Yesu yupo pamoja nasi kila mahali,
Because Jesus is the beginner and the finisher of our faith.
kwa maana Yesu ni mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu.
That was now the recap of our identity in Jesus Christ.
Hiyo ilikuwa tu kuweza kurejea kwa ile tulijifunza kuhusu kujijua katika Kristo
And to work with our authority in Jesus Christ.
na pia kuweza kutembea kwa mamlaka yetu katika Kristo.
Yeah, we need to know that we are His children.
Tunapaswa kujua kwamba sisi ni watoto wake,
And if we read our Bible carefully,
na tukisoma maandiko yetu kwa makini,
in John 1:12, we know that if we receive Jesus and His name, we are His children.
katika Yohana 1:12 tunajua kwamba tukimpokea Kristo sisi ni watoto wake.
Yeah? And this will be confirmed
Na hili linatimizwa
in Romans 8:16.
katika Warumi 8:16,
Yeah, where the Holy Spirit witnesses our spirit, we are God's children.
ambao maandiko yasema kwamba Roho wa Mungu yuwashuhudia na roho zetu kwamba sisi ni wana wa Mungu.
Yeah. And in Romans 8:28,
Na katika Warumi 8:28,
the Holy Spirit, on one side He represents us.
Roho wa Mungu kwa kiwango kingine anatusimamia sisi.
Yeah, and in Romans 8:26, He is also making intercessions for us.
Na katika Warumi 8:26 yeye watuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Yeah, we can work on we can use our authority correctly, then we need to know who we are, and we need to know that the Holy Spirit is representing us and makes intercessions for us.
Na tukitembea katika mamlaka yetu tunapaswa kujua ya kwamba Roho wa Mungu yuwatuombea sisi kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Yeah? And we also need to know that Jesus Christ makes intercessions for us.
Na pia tunapaswa kujua kwamba Yesu Kristo yuwatuombea sisi.
Yeah? You can read this in Romans 8:34.
Utasoma hili katika Warumi 8:34.
Yeah? And in first letter John, chapter 2, verse 1, Jesus is our advocate.
Katika waraka wa kwanza wa Yohana 2:1, Yesu Kristo ni mtetezi wetu.
Yeah? Jesus is our advocate.
Yesu Kristo ni mtetezi wetu,
Okay. He has made everything for us.
kwa maana ameyatengeneza yote kwa ajili yetu.
And we need to know what is written in the Bible.
Na tupasa kujua kile kimeandikwa kwenye maandiko.
We need to know what Jesus has done for us.
Tupasa kujua kile ambacho Yesu ametufanyia,
The Holy Spirit is there for us.
ya kwamba Roho wa Mungu yuko pale kwa ajili yetu.
He represents on one way,
Yeye kwa upande mmoja anatusimamia
and on the other side, He makes intercessions for us.
na kwa upande mwingine anatuombea sisi.
Even Jesus Christ is there to be an ambassador for us.
Hata Yesu Kristo ni msimamizi wetu.
Yeah? And so, we need to keep all this what is written in the Bible.
Na kwa hiyo tunapaswa kuyaweka yale yameandikwa kwenye maandiko,
Yeah? Because we know, we should know what is written in Luke 9, verse 1.
kwa maana tunajua tunapaswa kujua kile kimeandikwa kwenye Luka 9:1.
Yeah, this is the scripture where Jesus gives the authority to his disciples.
Ili ni andiko ambayo Yesu yuwapatia mamlaka kwa wanafunzi wake, anawapatia nguvu, mamlaka juu ya pepo wachafu
Power, authority over all demons, and to heal all diseases.
na kuponya magonjwa kila aina.
Yeah, we need to know Jesus has done everything for us.
Tunapaswa kujua Yesu ameyafanya yote kwa ajili yetu,
Yeah, we know that we need to know we are His workmanship,
na lazima tujue sisi ni watendaji kazi pamoja na Kristo,
that we can work in His good works,
ili tukaweze kuzienendea njia zake nzuri, zile ambazo Mungu aliziandaa kabla ya msingi ya ulimwengu kuwekwa.
which has God prepared for us from the beginning. Yeah? This is what we should need to know.
Na hili ndilo tunapaswa kutambua,
Our ID is rooted in Jesus.
ya kwamba kujielewa kwetu kuko katika Yesu.
We are made in His image.
Tumeumbwa kwa mfano wake,
Yeah?
Our ID is rooted in Jesus because He has prepared everything for us.
Kujielewa kwetu kujielewa kwetu kumefichwa na Kristo, maana alituandaa kabla,
Yeah? And we need to know what is written in the Bible so we can take the authority of Jesus Christ.
na tunapaswa kujua kile kimeandikwa kwenye maandiko ili tuchukue mamlaka ya Yesu,
Yeah? And we also have known that in Ephesians 1:22,
na pia tujue ya kwamba Waefeso 1:22
God has put everything under the feet of Jesus Christ.
Mungu ameyaweka yote chini ya mguu ya Kristo.
And in verse 23,
Na katika mstari wa 23,
yeah, Paul describes that Jesus Christ is the head of the church,
Paulo yuwafafanua ya kwamba Yesu Kristo ni kichwa cha kanisa na sisi ni mwili wa kanisa,
and we are the bride of the church. Yeah, and everything is been put under our feet too.
na pia yote yamewekwa chini ya miguu yetu pia,
Everything.
vyote.
All the demons,
Pepo wachafu wote,
even the devil too.
vyote vimewekwa chini yetu.
We need to know what is written in the Bible and we can take our identity and use our authority completely.
Tunapaswa kujua vile imeandikwa ili tuchukue mamlaka yetu halisi katika Kristo.
And we need to know what we have in Jesus.
Na pia tunapaswa kujua kile tuko nacho katika Kristo,
We are sealed with the Holy Spirit.
na kwamba tumetiwa muhuri na Roho Mtakatifu.
Yeah, you can read this in Ephesians 1, 13 and 14.
Utapata katika Waefeso 1:13-14
Or we have eternal life.
ya kwamba tuna uzima wa milele.
Yes, no, but eternal life is Jesus Christ himself.
Na unapaswa kujua uzima wa milele ni Kristo Yesu.
In John 17, verse 3,
Katika Yohana 17:3
yeah, you can read where Jesus is praying for us.
utapata Yesu akituombea sisi,
And he is praying, this is the eternal life,
na anasema hili ndilo uzima wa milele,
that everyone who believes in me and who sent me,
ili kila aniaminie na wewe ambao umenituma,
yeah, will be given.
ya kwamba atapatiwa.
Yeah? Okay, then let's repeat it once more from the Bible. John 17:3.
Wacha tulisome kwenye maandiko Yohana 17 mstari wa 3.
Yeah. And this is eternal life,
Na uzima wa milele ndio huu,
that they may know you, the only true God, and Jesus Christ who have sent.
wakujue wewe Mungu wa pekee, Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo aliyemtuma.
Yeah?
Aha.
This is eternal life,
Na uzima wa milele ndio huu, ya kwamba wakujue wewe,
that they may know you, or said that we may know God,
ama unasema ili tumjue yeye.
yeah, and the one who has sent him, Jesus Christ.
Aha, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Yeah, this is the definition of eternal life,
Aha. Hili ndilo maana ya uzima wa milele.
yeah, which God has given to us.
Ile uzima wa milele ambao Mungu ametupatia sisi.
Yeah. And we also, Jesus, what we have in Jesus is peace.
Na pia kile tulicho nacho katika Kristo ni amani.
Yeah. He taught to his disciples, the peace I give is not the peace of this world.
Aliwaambia wanafunzi wake, ile amani ninayowapa si ile amani iliyo ulimwenguni.
This you can read in John 14:27.
Hili utasoma katika Yohana 17:27.
Kumi na nne, 14.
14, samahani, Yohana 14:27.
Okay, asante. And yeah, the next one what we have is all spiritual blessings.
Na ya pili, kile tulicho nacho katika Kristo ni baraka zote za rohoni.
Yeah, and if you read, and in Ephesians 1, you have the spiritual blessings.
Na ukisoma katika Waefeso 1 tuko na baraka zote za rohoni.
In Ephesians 2, you have that we were blessed into the heavenly realms.
Waefeso 2:6 tumebarikiwa katika ulimwengu wa kiroho.
Yeah, and we are also heirs.
Na pia sisi ni warithi.
This you can read either in Ephesians chapter 3
Ili utalisoma katika Waefeso 3
or in Romans chapter 8.
ama Warumi 8.
Yeah? And we also have the authority to enter the holy
Na pia tuna mamlaka ya kuingia patakatifu.
Yeah? This is written in Hebrews 10, 19, 22.
Imeandikwa katika Waebrania 10:19 mpaka 22.
Yeah, or 19, 22. Yeah, it's better you read it completely. Yeah. Yeah. So, you know what we have in Jesus.
Kwa hivyo unapaswa kujua kile tulicho nacho katika Kristo.
We got the authority.
Tuko na mamlaka
Yeah, and to use the authority in a good way.
na kutumia mamlaka hiyo kwa njia nzuri,
Yeah, and to use the authority in a good way, then we need to know what the name Jesus Christ is.
na ili tuweze kutumia mamlaka hiyo vizuri, tunapaswa kujua maana ya jina la Yesu.
That is written in Philippians 2,
Hili limeandikwa katika Wafilipi 2 kuanzia 9 mpaka 11.
verses 9 to 11. Yeah, there it is written that God Father has set the name Jesus Christ above all names.
Hilo tumeandikwa ya kwamba ndivyo alivyomkirimia jina lililoko juu zaidi ya majina yote,
Yeah? And in the name of Jesus Christ,
ya kwamba kwa jina la Yesu Kristo
every knee should bow.
kila goti litapigwa, kila goti ya vitu vya mbinguni, ya vitu vya nchi na vitu vya chini ya nchi, kila goti litapigwa.
Every knee. Those who are in heaven, those who are on earth, and those who are on the earth. Every knee should bow. Yeah? And they have to bow.
Na lazima ipigwe.
Either they want or not.
Wapende wasipende.
Yeah? And we need to know what is written in the Bible.
Na tunapaswa kujua vile imeandikwa kwenye maandiko.
Yeah? We need to know our identity is rooted in Jesus.
Tunapaswa kujua kujitambua kwetu kumekita mizizi.
Yeah? We need to know we can use his authority.
Tunapaswa kujua jinsi ya kutumia mamlaka hiyo, kwa maana mamlaka hiyo ametupatia sisi.
Because he has given the authority to us. Yeah, and if we read, we also mentioned Luke 9 verse 1.
Na pia tulisoma kitu kuhusu katika Luka 9
Don't let you tell you that is what's written in the past for the disciples.
ya kwamba usiruhusu waambiwe kile kimeandikwa iliandikiwa watu walipita.
No.
Hapana.
Yeah? It's not correct.
Sio kweli.
Yeah. We must read this a little bit closer.
Lazima tulisome kwa undani.
Yeah, and we also must read a little bit more, we have to study a little bit more the original languages.
Lazima tulisome zaidi kuliko picha ambazo tunaona.
Yeah? Because the original language for Luke is mostly Greek.
Kwa maana ile andiko rasmi ya Luka ni ya Kigiriki.
Yeah? And this word given,
Na hili neno kupewa,
yeah, the word given, Jesus gave the authority, the power, and the power for healing,
neno kuwapa, Yesu akawapa mamlaka kuponya, kuwapa ile na kuwapa,
is written in the Greek tense of aorist.
imeandikwa na Kigiriki.
Yeah. Yeah, someone could now come, what is about these tenses?
Mtu anaweza kuuliza hizi tenses ni nini?
Yeah, but I will tell you,
Lakini nitakueleza
the Greek tense of aorist is so important for us.
ya kwamba neno la Kigiriki ili ambalo limeandikwa kupewa
Yeah, yeah, because it is written, it has started when Jesus has come,
lina maana inaanzia mahali Yesu alikuja.
still on during till now.
Na pia inaendelea mpaka sasa.
Yeah, and this means not even disciples,
Na hili linamaanisha si tu wanafunzi
they were with Jesus.
walikuwa pamoja na Yesu,
It's also we.
na pia ni sisi.
We are disciples of Jesus Christ.
Sisi pia sasa ni wanafunzi wa Yesu.
And the same way he gave the power and authority to the disciples,
Na sasa kama vile alivyowapa wanafunzi wake, ndivyo pia ametupatia sisi.
he has given to us. Yeah? And we need to know that the name of Jesus Christ is the name above all names.
Na tunapaswa kujua jina la Yesu ni jina zaidi ya majina yote, na kila goti lazima lipigwe na kila ulimi lazima likiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
And every knee should bow, and every tongue should confess. Yeah, that Jesus Christ is Lord. Yeah? Equal where they are. Equal where those persons are.
Sasa na vile imeandikwa.
Either up there in heaven,
Iwe juu kule mbinguni, nchini au chini ya nchi,
on earth, or under the earth. Yeah? We need to know what is written in the Bible.
lazima tujue vile imeandikwa kwenye maandiko
Because the name of Jesus Christ is the highest name above all names.
ya kwamba jina la Yesu ni jina zaidi ya jina zote.
And this wasn't done on random.
Na hii haikufanywa tu.
God made it on purpose.
Mungu alilifanya na kusudi.
Yeah?
We also know that everything has been put under the feet of Jesus Christ.
Na tunajua ya kwamba vyote vimeweka chini ya miguu yake Yesu.
The name of Jesus Christ is above all names.
Jina la Yesu li juu sana zaidi ya majina yote.
And so the demons tremble,
Na pia mapepo hutetemeka.
and sicknesses could be healed, storms could be ceased, and strongholds will collapse.
Aha, mapepo yatetemeka, ya kwamba magonjwa yaponywe na gharika zote zitulizwe.
Yeah?
Aha.
And this should be our major weapon.
Na hili ni silaha yetu kubwa tena sana,
A major weapon in a spiritual war.
silaha kubwa sana kwa vita vya kiroho.
Yeah? And the spiritual war is ongoing. We can also read then Ephesians 6.
Na vita vya kiroho vinaendelea. Tunasoma katika Waefeso 6,
Yeah, Ephesians 6, 11 and 12.
Waefeso 6:11-12,
Yeah, that you should put on the armor of God.
ya kwamba tuvae silaha zote za Mungu
Yeah, that you might be able to stand
ili tuweze kusimama kinyume na ujanja wa shetani.
against the wiles of the devil. For we wrestle not against flesh and blood,
Kwa maana vita vyetu si dhidi ya damu na nyama,
but against principalities,
bali juu ya mamlaka, juu ya nguvu na juu ya watawala wa giza katika ulimwengu huu.
against powers, and against the rulers of the darkness of this world. And we wrestle against spiritual wickedness in the high in these places.
Na tunapigana kinyume na nguvu za giza katika mahala pa juu.
Yeah?
Aha.
And so we need to know we are rooted in Jesus.
Na tunapaswa kujua ya kwamba tumekita mizizi katika Kristo.
Our identity is rooted in Jesus.
Kujitambua kwetu kupo katika Kristo.
And we need to know that we can use His authority,
Na tunapaswa kujua tuweza tumia mamlaka yake.
because our wrestling, our war is not against flesh and blood.
Kwa maana vita vyetu sisi si dhidi ya damu na nyama.
Yeah, or you can also read it in 2 Corinthians 10, 4 and 5.
Aha, pia tunaweza soma katika Wakorintho wa pili 10:4-5.
Yeah, herein we have it, yeah.
Aha. Hapa imeandikwa ndani
Yeah, for the weapons of our warfare
kwamba kwa maana silaha zetu sisi si za ulimwengu, bali zina nguvu katika Bwana kuziangusha kila gome
are not carnal, but mighty in God to pulling down strongholds or cast down the arguments or imaginations.
ama na kuangusha kila mawazo
Yeah, that every high thing that exalted himself, that every high thing that exalted himself against the knowledge of God,
na chochote ambacho kimejiinua juu zaidi ya elimu ya Mungu,
and bring every thought into the captivity to the obedience of Christ.
tukileta kila mawazo mateka kutii Kristo.
We see our wrestling is spiritual.
Na tunaona ya kwamba kupigana kwetu sisi ni katika roho,
And for this wrestling we have been given a special armor.
na tumepatiwa mavazi rasmi,
Yeah? And this armor is really needed for us.
na mavazi haya ya vita ni ya maana kwetu,
Yeah? Then, because we know we are coming situations,
kwa maana tunajua tunapitia hali
yeah, and there will be struggle.
na tunang'ang'ana pia.
Yeah? And in general, there was no promise, come to Jesus and all will be good.
Aha, na hakuna ahadi ambayo iliambiwa tuje kwa Yesu hakuna vita.
And one thing, there is no gospel of prosperity at all.
Aha, na hakuna injili,
There is no gospel of prosperity at all.
hakuna injili ya wewe kufanikiwa, hamna.
Yeah? Prosperity is growing in yeah, having enough money, having good food, having good cars, and so on and so on. This is prosperity.
Anajaribu kueleza ya kwamba kufanikiwa ni kuwa na chakula nzuri, kuishi vizuri, kujenga, kuwa na mali ambazo unazo.
Yeah. And there is no gospel of prosperity.
Anasema ya kwamba hakuna injili ya mafanikio, hamna.
Yeah? And the opposite will come.
Aha, kinyume yake itakujia.
Yeah?
Aha.
You can read it in John 15:20.
Nasoma katika Yohana 15:20.
Yeah? Remember the word that I said to you.
Yesu anasema kumbuka hili neno ambalo ninawaambia,
A servant isn't greater than his master.
ya kwamba mtumishi hayupo juu sana zaidi ya bwana wake.
And if they have persecuted me,
Na ikiwa ulimwengu umenikataa, watawakataa pia.
they will persecute you. Yeah? Yeah. And we need to know what is written in the Bible.
Tunapaswa kujua kile kimeandikwa kwenye maandiko kwamba kujitambua kwetu kupo katika Kristo, kwa maana tulifanywa katika sura yake.
Our identity is rooted in Jesus, because we were made in his image. Yeah? And we also can read in Psalm 91, verse 15,
Na pia tunaweza soma katika Zaburi 91:15,
if he shall call upon me,
ikiwa utaniita nitakuitika,
I will answer him. I will be with him in trouble,
nitakuwa pamoja nawe katika dhiki,
and I will deliver him and honor him.
nami nitakuokoa na kukuheshimu.
Yeah. Not everything comes to Jesus and all is good is correct.
Si kila mara ukiambiwa kuja kwa Yesu kutakuwa sawa, si kila kitu,
Yeah. We will go even through situations we don't like.
maana tutapitia hali zingine ambazo hatutaki.
Yeah. And we will go through situations they will, yeah, what should I say, they will bring us to a line.
Na tutapitia hali ambazo zitatusogeza kwenye njia.
Yeah. And this line we had to step over.
Na hii njia tunapaswa kuivuka.
Yeah. And this is similar to what you can read in Matthew 14.
Na hii nina mfano kile ambacho tunasoma katika Mathayo,
Yeah, when Jesus is walking on the water.
wakati Yesu alikuwa akitembea kwenye maji,
Yeah, and Peter is talking out loud, hey, Jesus is you, let me come to you.
naye Petro akamwambia, Bwana, ikiwa ni wewe niamuru nikujie.
Yeah, Jesus said, yeah, come.
Yesu akamwambia njoo.
Yeah, we will get onto some lines.
Na tunapitia hali zingine wakati mwingine,
Or we will be sometimes led on some lines.
ambao wakati mwingine tutawekwa kwenye laini,
And sometimes we have to step out
na wakati mwingine lazima utoke ili uweze kupata baraka zingine nzuri.
to get a better blessing. Yeah. If I wouldn't step out and to come to Africa,
Maana yeye asingelitoka kwao aje Afrika,
I would have missed a lot, I tell you.
angekosa mengi sana,
I would have missed a lot of friends,
angekosa marafiki, angekosa watu wengi,
a lot of people. And I would have missed my calling in Jesus.
na pia angekosa wito wake katika Kristo.
And this is also one thing what the devil doesn't like what we have.
Na hili ni kitu kimoja ambacho shetani hapendi kwetu,
We are called in Jesus.
ya kwamba tumeitwa katika Kristo.
Because in John 15, verse 16,
Kwa maana katika Yohana 15 mstari wa 16
yeah, there it is written,
hapo ndani imeandikwa,
you did not have chosen me, says Jesus.
Yesu anasema, nyie hamkuniita mimi,
Yeah, I have chosen you.
mimi nimewachagua.
Yeah, Jesus has chosen you.
Yesu ametuchagua sisi,
Yeah, and we need to know that we are chosen by Jesus.
na tunapaswa kujua kwamba tumechaguliwa na Yesu.
We have given the authority by Jesus.
Tumepewa mamlaka na Yesu.
Yeah. And we are sometimes in troubles,
Na wakati mwingine tupo katika shida na dhiki.
sometimes in situations we didn't want.
Wakati mwingine tunakuwa kwenye hali ambazo hatupendi,
Yeah, and we need to know that Jesus is for us.
na tunapaswa kujua kwamba Yesu yuko hapo kwa ajili yetu.
If I would have stayed at home,
Na ikiwa angesalia nyumbani,
yeah, because I went 2 times to a cancer surgery,
kwa maana alienda mara mbili kwa upasuaji wa saratani,
I can tell you I would have lost a lot of blessings.
anasema, anatuhakikishia kwamba angekosa baraka nyingi tena sana.
And I will tell you one thing,
Na anatuambia kitu kimoja
some blessings
kwamba baraka zingine
are not big puffs. Are not big puffs.
haziji kwa ukubwa.
Many blessings appear if you follow steps,
Baraka mingi zinakuja ukifuata hatua
yeah, in small steps.
hatua ndogo ndogo.
Yeah, the blessings. Okay, I guess my mic is going off. 1, 2. Asante.
Yeah. Many blessings appear not in big areas.
Baraka mingi hazitokei mahali pakubwa.
Many blessings appear
Baraka nyingi zatokea.
if you maybe, I give now a special picture of an orchestra.
Anatupatia mfano.
You know what an orchestra is? Yeah. Orchestra is a big ground. Let me first explain, and then you will translate, okay? Orchestra is a big ground with many instruments down. Yeah? Fiddles, bass, and other instruments, trumpets, flutes, and so on. It's a big orchestra. Yeah? And in the big orchestra, you have there mostly a fiddle who plays the first place. Yeah? Every other fiddle has to come or what should I say, fit into the harmonies of the first fiddle.
Alikuwa anatoa mfano ya jina hili ambalo ameliita orchestra, akasema ni sehemu ama chumba ambacho ina ala ya muziki, na wa kwanza kukuja ina ala ya muziki tofauti. Wa kwanza kukuja, mfano kama ni yule anayecheza kinanda, ile tune ambayo atatoa ama key yenye atatoa, wengine wakikuja, yule anacheza gitaa watakuja kucheza kwa the same key ambao wa kwanza alianza, ili ilete kitu ambacho kinaitwa harmony.
Yeah, the harmony, yeah. And then you have then the second fiddle.
Kuna wa pili anakuja kuleta ile uwiano.
He has to support the first one.
Yeye lazima afuate ule wa kwanza.
Yeah? And so it is with you.
Na wa pili huyo ni wewe.
If you remain faithful, being in the second place,
Ukisalia mwaminifu, uwe katika nafasi yako ya pili,
being not like your pastor, what is Alphonse, or Peter.
Usalie kwa nafasi yako ya pili, si kuiga watu, mfano wa wachungaji tulio nao.
Yeah. Remain in what you are now.
Usalie jinsi ulivyo.
Yeah? And many blessings will come
Na baraka nyingi zitakuja Kwa wakati.
after a certain time. They will not come instantly.
Hazitakuja mara moja.
Yeah? It is so important that we know
Ni ya maana ya tujue
our identity is rooted in Jesus.
ya kwamba kujitambua kwetu umekita mizizi katika Kristo, kwa maana ametuita
He has called us. Yeah? And he has put us out of the darkness. He has put us out of the darkness and set us in the light of him.
na ametutoa kwenye giza akatuweka kwenye nuru ya mwanawe,
And so it is completely
na kwa hivyo imekamilika,
equal.
imekamilika.
If you play the first,
Ukicheza ya kwanza, ucheze ya pili au ucheze ya tatu,
we play the second, or we play the third. Yeah? Equal.
imekamilika. Ni sawa, ni sawa.
Yeah? I can tell you, God will bless faithfulness more than ever.
Nitakuhakikishia kwamba Mungu anabariki uaminifu kuliko chochote,
Yeah? And we need to know what is written in the Bible
na tunapaswa kujua vile imeandikwa kwenye maandiko,
so that the evil could not come
ili mwovu anapokuja
to tease us
kutuvunja moyo,
or to tease or trouble us. We are not in the first place.
kutuvunja moyo au kuleta shida ya kwamba tupo kwenye nafasi ya kwanza.
We need not to be in the first place.
Hatupaswi kuwa kwa nafasi ya kwanza.
We need not to be in the first place.
Hatupaswi kukua kwa nafasi ya kwanza.
Yeah? To remain faithful.
Tusalie uaminifu.
Yeah? Trust Jesus in all the times
Mwamini Yesu kwa hali zote, italeta baraka nyingi
will bring more blessings than you can ever imagine.
ambao hauwezi kufikiria.
Sure, you could come, you can stand up. You could stand up and you could complain,
Unaweza simama na unaweza pia nung'unika
I'm not in the first place.
ya kwamba mimi sipo katika nafasi ya kwanza,
And I will tell you that I would have done this.
na mimi nitakwambia ni vyema kutokuwa kwenye nafasi ya kwanza.
Complaining, I'm not in the first place,
Aha, kunung'unika kwamba mimi sipo kwenye nafasi ya kwanza, hakuna mtu anayenitazama mimi.
no one is looking on me, then I would have remained at home.
Ehe, yeye angesalia nyumbani,
Yeah. I would have gone to Africa.
asingekuja Afrika.
Yeah. And sometimes it is really necessary to step over the line
Na wakati mwingine ni vema kupita mipaka na kutoka kwenye mashua na kukanyaga maji.
and step on the water. Yeah. We need to know we are rooted in Jesus.
Wapaswa kutambua tumekita mizizi katika Kristo na ametupa mamlaka
He has given us the authority in all areas.
katika nyanja zote.
Yeah?
Aha.
In power, yeah?
Kwa nguvu,
Authority over demons, and to heal sicknesses.
kwa mamlaka juu ya pepo wachafu na kuponya kila aina ya maradhi au ama magonjwa.
And if we take this authority correctly
Na tukichukua mamlaka hii kwa njia iliyo sawa na tusalie waaminifu,
and remain faithful, then we will see
na hapo tutaona
that Jesus will be with us.
ya kwamba Yesu yupo pamoja nasi.
Okay, then let's come back now to our heavenly armor.
Aha, wacha tuzungumzie kuhusu mavazi yetu ya vita.
Yeah. We start with Ephesians 6, verse 13.
Aha, tunaanza na Waefeso 6:13.
Yeah. Take therefore the whole armor of God,
Imeandikwa, twaeni silaha zote za Mungu
that you may be able to withstand
ili muweze kusimama
in the evil day,
katika siku ya uovu,
having done all to stand.
na mkisha kuyafanya yote kusimama.
Yeah. And before we go about this heavenly armor, one small, small example from the Old Testimony.
Kabla ya kuziendelea hizi silaha za vita, wacha tutoe mfano moja.
The Old Testimony in 1 Samuel 22 or 21.
Aha, katika Samueli,
No, first or second, okay, first or second Samuel 22 or 21.
sijui ni Samueli wa kwanza au wa pili, 21 au 22.
Yeah. He is talking about the three heroes of David.
Yanena kuhusu watu watatu wale walikuwa shujaa wa Daudi,
Yeah. And there is one person called Shammah.
na kuna mmoja anaitwa
Is the second hero.
kuna wa pili,
The second hero.
ni shujaa wa pili.
Yeah, yeah. And he was standing there, yeah, in a field of lentils.
Naye alikuwa amesimama hapo katika shamba.
Yeah. It wasn't a big one.
Haikuwa kubwa,
Yeah, maybe as big as this area where you're sitting down.
pengine yatoshana na hii nafasi ambayo tumeketi.
Yeah, it's not a big field, yeah.
Haikuwa shamba kubwa,
But he was standing there, and the enemy is coming,
lakini alikuwa amesimama pale, na adui
trying to get him out of this area.
anakuja kutaka kumtoa katika ile sehemu.
Yeah, yeah. And lentils, yeah, okay, you can plant lentils wherever you want, yeah. If you have a good ground, yeah, you can plant lentils wherever you want.
Anasema ikiwa una udongo mzuri au shamba nzuri unaweza panda.
Lentils.
Aha, unaweza panda
Who knows lentils? Anyone about with food here?
pengine ni aina ya matunda ambayo unaweza panda.
Yeah. You have this mostly about the northern area, along the Sahel area, there are lentils growing. These are the small, small pieces like lenses. We have lenses in our ears. Yeah, and these lentils look like lenses. You know what I mean?
Aha.
What is this called in your ear? No, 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 no. Behind the pupil. Huh? No, no, no. It's in the eyeball. Yeah. The lens, yeah. Lentils look like lenses.
Oh, anatoa mfano ya hiyo lentils ambayo anazungumzia yafanana na lenses za macho.
Smaller. Yeah? Yeah, and why should it stay in this field in smaller?
Aha, na huyu mtu alikuwa amepanda kwenye udongo wake mdogo.
Yeah? And sometimes we are on a war, Sometimes we are on a war or in a war,
Aha. Wakati mwingine tuko kwenye vita au katika vita, na si mahala pakubwa,
not a big area, but we need to stay in this area.
lakini lazima tukae kwenye hiyo sehemu,
Take our authority and stay in this area.
tuchukue mamlaka na kusalia katika hiyo sehemu,
That the evil could not come and then tease us.
ya kwamba mwovu asije na kutuvunja moyo,
And if the evil would come, we put on the holy armor
na akija tunavaa silaha zote za Mungu
so that we can withstand it.
ili tuweze kusimama.
Yeah. Okay, now God's up to the heavenly armor. This is written in Ephesians 6, verse 14 to 17.
Hili limeandikwa katika Waefeso 6:17, 14-17.
Yeah. The first we have, stand there having girded your waist with truth.
Ya kwanza imeandikwa tuvae mshipi wa kweli kiunoni.
Yeah. So, you have truth elsewhere?
Je, mwajua ukweli na kweli ni nani?
Hey, talk to me, I don't bite you, I don't beat you, I don't hit you. Okay, let's go, let's continue. Okay. You can also read about the truth in John 14:6.
Utasoma kuhusu kweli katika Yohana 14:6
Yeah. That Jesus is the truth.
ya kwamba Yesu ndiye kweli.
Yeah. The next armor is the breastplate of righteousness.
Mavazi ya vita ni dira ya haki kifuani.
Yeah. Righteousness is also given by Jesus.
Utakatifu pia tunapatiwa na Kristo.
You can read it in 1 Corinthians 1:30.
Utasoma katika Wakorintho wa kwanza
1:30.
Wakorintho wa kwanza 1:30.
Yeah. And there it is written, God has prepared Jesus Christ for us,
Na hapo ndani imeandikwa kwamba Mungu kamwandaa Yesu Kristo
for wisdom,
kwa ajili ya maarifa,
righteousness,
utakatifu,
sanctification,
kusafishwa na ukombozi au wokovu.
and redemption, or salvation. Yeah? So we have all things which we should put on is from Jesus.
Kwa hivyo hizi silaha za vita ambazo tunavaa ziko katika Yesu.
The next one, what we need is to have our feet shod with the preparation for the gospel of peace.
Nyingine tupaswa kuvaa viatu kwa utayari wa kutangaza injili ya amani.
Yeah? You see all the armies,
Unaona majeshi mingi
they all have shoes on.
wako na viatu ambazo wamezivaa,
And even the Roman armies, they have a special girded shoes down,
na pia majeshi ya Warumi wana viatu zingine ambazo wamevaa,
so that the cover of the foot down is covered with leather.
ambao chini imefunikwa na leda.
Yeah. It prevents, if you're going, that if a stone is there, you wouldn't be harmed.
Yazuilia ukitembea kwenye mahali pako na mawe hauwezi umia.
So the next one what you have is the shield of faith.
Nyingine ambayo tuko nayo ni ngao ya imani.
Yeah. The shield of faith can quench all the fiery darts of the evil.
Ngao ya imani yazima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Yeah. It can quench all the fiery darts of the evil.
Yazima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
It's really important that we talk about the shield of faith.
Ya maana sana tuzungumze kuhusu ngao ya imani,
Yeah, it is needed for us.
maana tunahitaji.
Yeah. And the author and finisher of the faith is Jesus Christ.
Maana mkamilishaji, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu ni Kristo.
And then we should take the helmet of salvation.
Na pia tunapaswa kuchukua chepeo cha wokovu,
Yeah. Because Jesus has, yeah, for now, in his death, he has worked out our salvation.
kwa maana Yesu kwa kifo chake alitupatia wokovu.
Yeah. And the last armor is the sword of the Spirit,
Na ya mwisho ni upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
which is the Word of God. Yeah, and the Word of God we can read in John 1:1.
Na neno la Mungu tunasoma katika Yohana 1:1.
Yeah, that the Word of God was God.
Na kwamba neno la Mungu lilikuwa Mungu.
Yeah. And now we are going to exercise.
Na sasa tunaenda Kuifanyisha kazi.
Okay, I would like to ask you all to stand up.
Aha, na nitaweza kuomba kila mmoja tusimame.
Okay. So, okay, the first one is, we will therefore have girded our waist with truth.
Ya kwanza tunafunga mshipi wa kweli.
Yeah, girded our waist with truth.
Na kwanza tunafunga mshipi wa kweli.
Yeah. Then we put on the breastplate of righteousness.
Alafu tunavaa diri ya haki kifuani.
Work with me. Breastplate of righteousness. Of righteousness.
Tunafanya kile tunafanya, diri ya haki kifuani.
I know it looks weird, but trust me, it is important to do it.
Najua ya kwamba pengine haina maana, lakini ina maana tufanye vile tunafanya.
Okay? Girded with the waist of truth.
Aha, tunajifunga kwa ukweli.
Have the breastplate of righteousness.
Aha, diri ya haki kifuani.
Yeah. Then we are on the shoe. We are shoed with the preparation of the gospel.
Alafu tunavaa kiatu ya utayari wa Injili.
Yeah. Then we take the shield of faith.
Alafu tunachukua ngao ya imani.
Yeah. Put the helmet of salvation.
Alafu tunavaa chepeo cha wokovu.
And we take the sword of Spirit.
Na tunachukua upanga wa Roho.
Yeah. The sword of the Spirit, which is the word of God.
Upanga wa Roho, ambao ni neno la Mungu.
And so we are prepared
Aha, ambayo inatutayarisha
to withstand spirit wars.
kuweza kusimama kinyume na vita vya roho.
And in the Bible it is written,
Na katika maandiko
withstand the devil, withstand the devil,
imeandikwa ya kwamba mpige shetani, mpige shetani naye atakutoroka.
or resist the devil, and he will flee from you. Yeah?
Aha.
So we have everything,
Na kwa hivyo tuko na kila kitu,
yeah, what we need
na kile tunachohitaji
to enter into the spiritual world.
ya kuingia katika vita vya rohoni.
And finally, we pray together,
Na ya mwisho tunaenda kuomba kwa pamoja
yeah, and confirm what we have.
na tuweze kuthibitisha zile tuko nazo.
You already know it.
Aha,
I will pray and you should be so kind and repeat it loud out.
atakuwa naomba na tunarudia nyuma yake.
Okay, let's start. Dear Jesus Christ, here I am to stand for you,
Dear Jesus Christ, here I am to stand for you,
wearing the complete heavenly armor
having wearing the complete heavenly armor
to resist the evil.
to resist the evil.
Thank you that you give me the authority
Thank you that you gave me the authority
over all the demons.
over all the demons.
I take the authority of Jesus Christ
I take the authority of Jesus Christ
and break all curses,
and break all curses, lies,
lies, and bad words spoken over me and my family.
and break words spoken over me and my family.
Yeah, I take the authority of Jesus Christ
I take the authority of Jesus Christ
and break and make invalid
and break and make invalid all vows, oaths, rituals, and blood covenants committed against me, my family, my business, my ministry, or my calling.
all vows, oaths, rituals, and blood covenants committed against me and my family, my business, my ministry, or my calling. I take the authority of Jesus Christ
I take the authority of Jesus Christ
and break down all evil altars
and break down all evil altars all around me and my family in Jesus' mighty name,
all around me and my family in Jesus' mighty name, which were built against me, my family, my ministry, my business, my calling and my choosing by Jesus Christ.
which were built against me, my family, my ministry, my business, my calling and my choosing by Jesus Christ.
And in the authority of Jesus Christ, I will burn them by the power of the Holy Spirit.
And in the authority of Jesus Christ, I will burn them by the power of the Holy Spirit.
I take the authority of Jesus Christ
I take the authority of Jesus Christ
and tear down all hates around me
and tear down all heights against me, around
around me and my family, and burn them by the power of the Holy Spirit.
me and my family, and burn them by the power of the Holy Spirit.
Katika jina la Yesu Kristo, amina.
Katika Jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Asante.
Amen.
Bless you. Haleluya. Inua mikono yako tumshukuru Bwana kwa sababu ya neno lake. Baba, tunakutukuza, tunakupa sifa, tunakupa utukufu Bwana, tunasema wewe ni mwema, wastahili Bwana wa majeshi. Tunakushukuru kwa mamlaka tuliyo nayo ndani ya Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Fungua kinywa chako, mshukuru Bwana kwa mamlaka ambayo uko nayo ndani ya Kristo, katika jina la Yesu. Baba utukuzwe, Baba utukuzwe, Baba uinuliwe, Baba uhimidiwe, Baba upewe sifa, Baba upewe utukufu. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Ni nani aliye kama wewe Mfalme? Wa kuabudiwa ni wewe, wa kuinuliwa ni wewe Bwana. Tunakupa sifa kwa ajili ya neno lako. Kwa neno lako tunavunja kila nguvu ya laana. Kwa neno lako tunavunja kila mamlaka ya giza. Kwa neno lako tunatangaza kuwa huru katika jina la Yesu. Kwa neno lako tunatangaza kufunguliwa na kuwekwa huru. Tunakushukuru jioni ya leo, natamka baraka kwa kila mmoja tunapoondoka katika ibada za leo, katika jina la Yesu tuomba na kuamini, sema amen. Umebarikiwa sana, nasi pia tumebarikiwa kuwa pamoja nawe jioni ya leo. Mungu akubariki na kutende mema. Tutakuwa tukimalizia siku ya kesho. Saa hiyo masaa umekuja. Mungu akubariki sana, umenitia moyo. Kumbuka kesho asubuhi ninaendelea kuongea kuhusu ukweli, knowing the truth. Bwana asifiwe. Ninaendelesha huo ujumbe kesho asubuhi, na pia tunamtukuza Mungu katika jina la Yesu. Mungu amani akubariki sana mtazamaji wangu popote umetazama ukiwa, hakikisha umeshare video hii ili ukaweze kuwa baraka kwa wengine. Kutoka hapa kwetu tunasema umebarikiwa. Amen, amen. Patie Yesu makofi mazuri. Nasema patie Yesu makofi mazuri. Amen.